Na mtazamaji wa Nyanga Online TV, ni kukaribishe katika maeneo ya ukumbi ama uwanja wa judo ambapo leo kulikuwa kuna kukabidhi vifaa vya michezo kwa timu ama klabu ambazo zinatarajiwa kushiriki katika Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2021 kuelekea kusherehekea miaka 57 ya Mapinduzi kuanzia mwaka 1964. Na nikwambie kwamba uwe nasi mwanzo hadi mwisho kufahamu ghafla hii itakuwaje, ambapo vilabu takriban vyote vinne ambavyo vinatarajiwa kushiriki vipo hapa, namaanisha Malindi, Mlandege kwa upande wa kisiwa cha Unguja, lakini pale Pemba Chipukizi pamoja na Jamhuri. Tafadhali endelea kuwa nasi.
Imetengenezwa na kampuni ya SG Sports. Kwa hiyo kwa nafasi hii namkaribisha Mr. Neville kidogo azungumze kuhusu SG Sports na malengo ya msaada huu kwa vilabu vinne vya Ligi Kuu Zanzibar ambavyo vitashiriki katika Mapinduzi Cup 2021, lakini vile vile malengo makubwa ya SG Sports katika tasnia ya mipira au katika tasnia ya michezo kwa Zanzibar. Kwa Neville, karibu sana.
Asante sana. Sisi kama SG Sports tumeanza miaka ya nyuma kidogo, lakini tulikuwa tumejikita zaidi bara kuliko huku, na pia na nchi za karibu kama Kenya tumeuza vifaa pia, na kuna baadhi ya timu za Rwanda tuliwasponsor. Tukaona sio mbaya kwa sababu Zanzibar ni nyumbani pia, tuje tuwaonyeshe na sisi vitu gani ambavyo tupo navyo, na nyie mje kuvipokea, muangalie quality ya vifaa vyetu, muangalie ubora wa huduma zetu, vitu kama hivyo.
Baada ya maelezo mafupi, kuna klabu nne hapa: Chipukizi, Mlandege, Malindi na Jamhuri Sports Club ambao tutashiriki Mapinduzi Cup. Kwa tutakabidhi vifaa ni gloves, bibs, socks, jezi na mipira. Kwa hiyo nafikiri tutaanza Chipukizi Sports Club. Nafikiri.
Kwa majina naitwa Neville Mchata, natokea SG Sport ambao zamani tulikuwa tunaitwa Sports Master. Mnaweza mkaona tofauti kidogo, ni tumebadilisha jina. Lengo letu maalum kuja Zanzibar ni kuzidi kujitanua zaidi kimasoko na pia kuonyesha ubora wa vifaa vyetu. Kwa sasa naweza nikasema Tanzania hakuna ambaye anatengeneza vifaa bora kuliko sisi, na tutawadhihirishia hili baada ya nyie kupata baadhi ya vifaa ambavyo tumetoa kama sponsorship kwenye timu za hapa Zanzibar. Hapa Zanzibar tumepata timu tano ambazo mwakilishi wetu anaitwa Suleiman yuko hapa ndo anasimamia, na kama mlivyoona hapo awali wakati tunagawa vifaa. Ni vifaa vyote ambavyo ni vya muhimu katika timu. Tunaanza na jezi za mipira ambazo zitakuwa ni pisi 25 kwa kila timu, kwa hiyo mpaka reserve wataweza kupata hizo jezi. Jezi za mipira zinakuja pamoja na socks, kwa hiyo wachezaji atakuwa na jezi na socks yake pia. Kingine ambacho timu wanapata ni bibs za mazoezi, pale ambapo wanakuwa wapo wanafanya mazoezi hawatumii jezi, wanatumia nguo laini zaidi. Ndio. Pamoja na mipira na goalkeeper gloves kwa magolikipa, football peke yake. Lakini pia tuna baadhi ya vifaa ambavyo tayari tumeshaanza kuvitengeneza kama mipira ya volleyball, basket na netball. Lakini kwa sasa Zanzibar tumekuja kwa ajili ya football kwanza. Vile kama ambavyo tulikuwa tumeanza sehemu zingine zingine. Kwa hiyo target yetu sisi ni kusambaza hii East Africa yote. Kwa hiyo tulikuwa tumeanza Tanzania bara, tulianza na timu moja tu msimu wa kwanza ambayo ilikuwa ni Mbeya City. Lakini baada ya kuona muitikio wa watu, kwa hiyo tunazidi kuongeza. Kama saizi mwaka jana tumefanya na timu tano Rwanda, na yenyewe baada ya mwitikio unavyozidi kwenda, kwa hiyo tunazidi kujiongeza. Tulivyoona huku Zanzibar kuna uhitaji wa hivyo vitu na soko la huku tumeona bado walikuwa hawajapata vifaa ambavyo vina quality ya hali ya juu na katika affordable price, tukaona tuje na huku pia tuweze kutimiza hilo. Kwa sasa tulikuwa tumejikita kwenye upande wa Mapinduzi Cup tu, ila baadaye hapo nimesema tutakuja kujiongeza zaidi, tunaweza tukaja kuchukua timu zaidi na zaidi. Kama saizi tumeanza na timu tano peke yake, Ila huko mbeleni lengo letu ni kusupply kwenye timu zote, kwa sababu inawezekana kuna mashabiki wengi sana mtaani labda wa Mlandege na nini wanatamani hivyo vifaa. Kwa hiyo wakiona timu imevaa SG Sport, mchezaji akasifia ile jezi ni nzuri, shabiki atataka kuiona ile jezi ikoje. Kwa hiyo hapo sasa ndo tunaweza tukaja kuongea biashara na kama timu Mlandege, bwana, tumewapa sponsorship ya timu. Je, mnataka vifaa kwa ajili ya mashabiki? Wakisema ndio, ni vitu ambavyo vinazungumzika, tunaruhusiwa kwa sababu sponsorship ambayo sisi tumewapa wao wanakuwa free nayo. Haina limitation kwamba watumie kwenye mechi hii, mechi hii wasitumie. Ila kwa ubora wa vifaa nawaambia haitoishia kwenye Mapinduzi Cup peke yake. Na hakika watatumia zaidi na zaidi.
Asante sana. Mimi baada ya kumshukuru Muumba niseme nashukuru sana kamati ya Mapinduzi Cup kwanza, alafu nishukuru sana hii kampuni ya SG kwa kuona kutupa macho katika swala hili la kusponsor Mapinduzi Cup. Naweza kusema ni Mapinduzi Cup, lakini nipeleke wito wangu kwa kampuni ya SG ambayo imeweza kutupa jezi. Sasa nichukue kilio hichi cha kwamba tunaomba wale sponsor sasa wameshapata bodi ya kutangaza matangazo yao, tunawakaribisha kwa kupitia Mapinduzi Cup kamati ili tutangaze mchezo yetu vizuri na tuweze kuliendesha ili soka, kwa sababu tunajua kwamba mimi nasema sasa tumeanza na ile kwamba yajayo yanafurahisha. Huu ndo mwanzo, yajayo yanafurahisha. Tuyafanyeni Mapinduzi Cup mara hii yawe ni ya aina yake, na mwenzetu huyu tumsupport kwa sababu tayari ameshaonyesha mwelekeo. Sasa tunakaribisha makampuni mengine mbalimbali, na kwa sababu ipo ruksa hiyo ya kutumia jezi yake kuandika sponsor wengine mbele, na sisi kabla ya kufika Mapinduzi Cup, kwa kama wapo wajitokeze kwa kupitia Mapinduzi Cup Committee ili tuweke hizo lebo zao tupate kuwatangaza. Kwetu sisi tunashukuru sana na tunahisi kwamba ni mwanzo mzuri wa kufanya kwamba hata ligi yetu ya Zanzibar itakuwa nzuri baadaye.
Tunashukuru kupata kwa sababu hakijawahi kutokezea kitu kama hichi, ndo kwanza mara ya kwanza linatokezea swala kama hili, na sisi tunashukuru kwa kupata hivi vifaa. Vile vile tumeambiwa kwamba hivi vifaa tuvitizame kama vitakuwa na ubora wa kuweza kutusaidia katika mashindano mengine, basi tunaweza tukachukua vifaa hivi kwa ajili ya mashindano mengine. Ndiyo, sio mbaya kwa sababu kibiashara hata sisi tunaambiwa Bakhresa ni Mzanzibari, lakini biashara zake kuu ziko Tanzania bara. Ni Mzanzibari kaondoka, mtu anatizama panapo maslahi. Sasa inawezekana sisi kwamba wenzetu hawajaona maslahi kama yapo hapa, kwa maana hiyo wametoka watu wa mbali wamekuja hapa.
Na mtazamaji, na nikwambie kwamba hatuna la ziada katika maeneo haya ya judo, na kama ulivyoona vifaa vilivyokabidhiwa kwa vilabu ama timu ambazo zitashiriki katika mashindano ya Mapinduzi Cup kwa msimu huu. Nikwambie kwamba ulikuwa nami Manti, nyuma kamera Lucho. Asante kwa kuwa nasi.